Naam, je, unamjua mchezaji ambaye sayansi ilisema hawezi kutembea vizuri lakini akaja kuwa mfalme wa chenga duniani kote? Fikiria mchezaji ambaye mguu wake wa kushoto umepinda kuelekea nje na mguu wake wa kulia umepinda kuelekea ndani na ni mfupi kwa inchi 2. Madaktari walisema huyu kijana ana ulemavu na hawezi hata kutembea, sembuse kukimbia. Lakini huyu ndiye mchezaji aliyewafanya mabeki bora duniani waonekane kama watoto wadogo. Hii ni hadithi ya kusisimua ya Manuel Francisco dos Santos anayejulikana kama Garrincha. Alizaliwa katika umaskini mkubwa nchini Brazil mwaka 1933. Jina lake la utani Garrincha lina maana ya ndege mdogo kwa sababu ya umbo la miguu yake. Hakuna mtu aliyemchukulia serious alipokwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Botafogo. Beki kisiki wa timu ya taifa ya Brazil Nilton Santos alicheka alipomwona, lakini kwenye mazoezi ya kwanza kabisa Garrincha alimpiga Nilton Santos chenga ya tobo iliyomwacha chini. Santos mwenyewe alienda kwa uongozi na kusema, "Msajilini huyu kijana haraka, sitaki kucheza dhidi yake tena." Garrincha alikuwa na kitu kimoja cha kipekee. Chenga yake haikuwahi kubadilika, lakini hakuna beki aliyeweza kuizuia. Mwaka 1962 Pele alipopata jeraha kwenye kombe la dunia, dunia ilidhani Brazil imekwisha. Hapo ndipo Garrincha alipoamua kuubeba ulimwengu mabegani mwake. Aliifanya Chile, Uingereza zizunguke kama pia. Alimaliza msimu huo akiwa mfungaji bora, mchezaji bora wa mashindano na bingwa wa dunia. Mashabiki wa Brazil hawakumwita tu shujaa, walimwita Anjo de Pernas Tortas, malaika wa miguu iliyopinda. Garrincha hakucheza soka kwa ajili ya pesa au maarufu, ila alicheza soka ili kuwafanya watu wafurahi. Kwenye kaburi lake kumeandikwa maneno haya: "Hapa anapumzika yule aliyekuwa furaha ya watu." Hadithi yake inatufundisha kuwa haijalishi mapungufu ya mwili wako, kipaji chako kinaweza kukupa mabawa ya kuruka. Kama umependa hadithi hii ya kusisimua, gonga like na uniambie kwenye comment. Je, unadhani kuna mchezaji wa sasa mwenye chenga kama za Garrincha?